Leso. Lakini ukiangalia utagundua kwamba Paulo mtume hakufanya hayo mambo kwenye kanisa lingine lolote isipokuwa hapa alikuwa yuko Efeso.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo alipokuwa tu pale Efeso peke yake ndipo watu walipata ule ufunuo. Na ndio maana nikasema huu ufunuo haukuwa wa Paulo, isipokuwa wa watu wenyewe.
Sio wa Paulo.
Sio wa Paulo.
Watu wenyewe walisikia ndani.
Watu wenyewe kwamba hapa nikienda nikamgusa Paulo nitapona. Kama yule mama anasema nikienda nikagusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Kwa sasa Yesu hakuanzisha dini kwamba sasa nimegundua kwamba huyu mama amenigusa vazi pindo langu, ugonjwa wake umeondoka. Sasa jamani, kumbe pindo langu lina nguvu kubwa. Kwa hiyo kila wiki mlete na sadaka ya kumuungamanisha na sadaka pia.
Okay.
Hapana, ule sasa unakuwa ni upotofu, ni mambo ya wizi na mambo ya utapeli na mambo ya uchawi. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni principle nyingine. Lakini principle nyingine, watumishi wote wa Mungu hawa ambao Mungu aliwapa kutumika katika eneo hilo, vitu vya upako vikaleta miujiza, hawakuwahi kuvitukuza hivyo vitu wala kumtukuza yule anayetumia hivyo vitu, aliyetumiwa na Mungu.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, awe ni Elisha hakutukuza chumvi ya upako, awe ni Petro hakutukuza kivuli cha upako, awe ni Paulo hakuwahi kutukuza leso ya upako wala kujitukuza yeye.
Okay. Okay.
Sasa angalia leo hawa watu wanaoitwa watumishi wa Mungu, hawa mitume na manabii wachawi, hawa wachawi wanachokifanya, utakuta anachukua kama ni maji anaweka nembo ya kwake, kwamba yeye, yani watu wamuone yeye kwenye maji pale, kwa wiki hii wiki ile na kadhalika, yani ni yeye.
Okay. Kuna maji pale. Okay.
Kwa hiyo mtu akiona aone, hii bwana ni ya mtumishi fulani. Kwa hiyo kile kitu kwanza kinatukuzwa chenyewe, alafu kinamtukuza yeye, wala sio Kristo.
Okay.
Umenielewa mtumishi wa Mungu Davista?
Nimekuelewa vizuri.
Manake hii principle hii ukiangalia unagundua hapa something is wrong somewhere.
Yeah.
Manake leo watumia watu sio huyu Mungu tunayemjua.
Kwa sababu mtu akinua yale maji akienda nayo nyumbani, kitazama ile picha pale, taswira inayokuja pale ni yule jamaa yuko pale, mzee wa kazi.
Yeah. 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 Ya yule mtumishi, yule jamaa. Yeah, sio Yesu Kristo. Unaona? Na ndio maana ukitaka ukitoa hiyo picha ya yule, yale maji huwezi kumpa mtu yote akayaamini. Anataka ni yule mtu. Na anayetukuzwa ni yule mtu. Na ndio maana huwa anakuambia hivi. Na ndio maana ukifika kwenye makanisa ya watu kama wale, cha kwanza watakwambia umekuja kwenye madhabahu. Wanatumia hilo neno, madhabahu ya mtumishi. Sio madhabahu ya Kristo, madhabahu ya mtu.
Okay.
Kwamba hapa umefika kwa madhabahu ya mtu. Achana na mawazo ya kule ulikotoka. Yaani zipo zile madhabahu kule zenyewe sio za Mungu, ila hiyo sasa ni maalum sana.
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Manake sikiliza, Roho Mtakatifu mtumishi wa Mungu Davista, kama wewe umezaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ndio aliyoko ndani yangu mimi, ndio aliyoko kwa mtume mwingine, kwa nabii, kwa mwinjilisti, kwa mtumishi yoyote. Ni roho yule yule.
Yeah.
Kinachomtofautisha mtu mmoja na mwingine labda karama.
Ndio.
Kwamba mimi na huduma tofauti, wewe una huduma tofauti, yule ana karama tofauti, yule amepewa, lakini zote hizo kwa nia moja ya kujenga mwili wa Kristo na kuhakikisha Kristo anatukuzwa, sio mtu.
Ndio.
Lakini leo angalia, mafuta ya upako ya fulani,
Okay.
maji ya upako ya fulani, mpaka yametungiwa haya ni ya fulani. Maanake Kristo anawekwa pembeni, anawekwa mtu, anapewa utukufu nani?
Yeah.
Mtu.
Mtu.
Na Mungu, Biblia inasema huwa apokezani utukufu na wanadamu.
Okay.
Yaani Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anasikia ndugu yangu Davista, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu hawezi kupokezana utukufu na mwanadamu, haiwezekani. Hiyo ni principle ya Biblia.
Okay.
Ndio maana mtu yeyote aliyejaribu kugusa utukufu wa Mungu, Mungu alimshughulikia kwenye maandiko. Hakuna mtu yeyote anaweza kujaribu kugusa utukufu wa Mungu alafu Mungu amwache. Sasa kwa nini hawa watu wanajipa utukufu alafu Mungu anawaacha?
Ndio.
Ili watimize unabii. Biblia imeweka wazi kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo, nao watadanganya watu wengi, sio watu wachache. Labda nikusomee ile andiko kwenye Mathayo 24 mstari wa 11.
Sawa. Ndio.
Lazima watu wafahamu, kwa sababu watu wengi wanafikiri eti mtu akikusanya watu wengi sana basi ndio wa Mungu. Si kweli. Mtu anaweza kukusanya watu wengi lakini kumbe anatimiza tu maandiko, kwamba lazima maandiko yatimie.
Sawa.
Unaona? Ukisoma ni Mathayo 24 mstari wa 11 anasema, Mathayo 24:11 pale anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Unasikia sentensi?
Ndio.
Kumbe sifa ya manabii wa uongo sio kudanganya watu wachache. Maana yake nabii wa uongo halisi atadanganya watu wengi, ili sasa Mungu asionekane amesema uongo.
Ndio.
Ndio maana wewe unayenifuatilia, unayenisikiliza, Usifikiri eti mtu akikusanya maelfu ya watu ndio mtumishi wa Mungu, si kweli.
Mm.
Hao wengi ni manabii wa uongo. Ukishaona mtu ametoka kwenye kweli ya neno la Mungu, anafundisha mambo ya uongo, anakwenda kinyume na principles za Biblia, maana yule mtu sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Ibilisi.
Mm. Mm.
Na hao wengi kama nilivyosema ni wachawi.
Mm.
Unaona, ni wachawi, ni washirikina. Wao wamejiingiza kwa siri kwenye mwili wa Kristo.
Okay.
Ndio maana mtu kama mimi Mungu amenipaka mafuta nifunue hizi siri za kwao, kwa sababu hao watu wanatumia madhabahu tofauti, sio hizi ambazo, sio hii ambayo tuko ndani ya Kristo.
Mm. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni principle nyingine ambayo watu lazima wafahamu.
Mm. Mm.
Unaona? Hakuna mtumishi yoyote wa Mungu kati ya hawa tuliosoma hiyo mifano ambaye aliwahi kutangaza vitu vya upako.
Mm. Ndio. Aliyewahi kutangaza.
Hakuna.
Okay.
Kwamba siku fulani kuna kivuli cha upako jamani.
Mm.
Siku fulani t-shirt zitakuwepo.
Mm.
Siku fulani maji yatakuwepo.
Ndio.
Huwezi kukuta hicho kitu.
Mm.
Kwa sababu gani? Ufunuo huo hauji kama matangazo.
Ndio.
Na nielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ufunuo, ndugu yangu wewe unayenifuatilia, ufunuo wa Mungu huwa hauji na uwe tangazo. Hapana.
Mm.
Ndio maana kunapojitokeza tatizo pale pale unajikuta Mungu anatoa solution hapo hapo kama ufunuo.
Sawa.
Sasa hiyo sio kitu cha kutangaza kwenye media. Lakini leo utasikia jamani, mtumishi wa Mungu fulani atakuwepo, mafuta yatakuwepo, t-shirt zitakuwepo, wale mliorogwa njooni, kuna mafuta kiboko ya fulani.
Mm.
Ule ni mambo ya kichawi tu, wala hamna mtumishi wa Mungu pale.
Ushirikina na utapeli.
Ni ushirikina na matapeli na utapeli. Kwa sababu sikiliza, yani utapeli, ushirikina vinaendana pamoja.
Yeah.
Hao watu ni washirikina, matapeli, wanawaibia watu.
Mm. Sawa, sawa.
Unaona? Na pia nitakuja niongelee baadaye kwamba je, miujiza huwa inatokea au haitokei? Hiyo point nitaiongelea ili watu waelewe.
Sawa. Sawa, sawa.
Ili watu waelewe vizuri. Kwa hiyo hiyo ni principle nyingine. Ndugu zangu, hakuna sehemu yoyote ambapo kulikuwa na ufunuo kwenye Biblia wa kutumia kitu fulani, alafu huo ufunuo sasa ukawa matangazo kwamba Pastor Mfinanga sasa amepata ufunuo wa kutumia ndala za upako.
Ndio.
Kwa hiyo wiki ijayo na mwezi ujao atafanya kongamano kubwa la ndala za upako.
Mm.
Na mbaya zaidi ni kuambia mtumishi wa Mungu, unajua kusoma vizuri Biblia utagundua Yesu anasema tunapoomba maombi yetu yawe siri.
Ndio. Mm.
Lakini leo fuatilia, unakuta watu wako mlimani alafu wanajirusha eti yuko mlimani anawaombea watu.
Mm.
Na anaonekana amekonda, sio amefunga, wanavaa hovyo hovyo ili aonekane yuko so deep kwenye maombi.
Mm. Okay.
Akitoka kule anakuja na kitu cha upako.
Mm.
Wale ni wachawi, sio watumishi wa Mungu.
Okay.
Biblia, Yesu alisema wazi, ukitaka kuomba ingia kwenye chumba chako cha ndani, funga mlango, piga magoti baba yako aonaye wapi?
Mm.
Sirini.
Okay.
Kwa hiyo maombi ya mtumishi wa Mungu yanatakiwa yawe sirini, sio public.
Sawa.
Ukishaona mtu anaweka maombi public eti yuko msituni, yuko sio kwenye mlima, yule ni mchawi tu, wala hamna mtumishi wa Mungu pale. Kwa sababu gani? Ni kinyume cha principle.
Ndio.
Unaona, principle inasemaje? Yesu anasemaje?
Mm.
Wewe ujifungie kwenye chumba chako.
Sawa.
Na Yesu aliwahi kusema hata ukifunga.
Mm.
Yesu anasema ukifunga na kuomba, paka mafuta, watu wengine wasijue.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Wasijue. Ili sasa Yesu Mungu anayeona sirini atakujazi.
Sawa.
Sasa mitume wao sio wakubwa kuliko hilo neno.
Sawa.
Mitume sio wakubwa kuliko neno la Mungu, nawaambia ukweli.
Mm.
Sikiliza, usione eti mtu amemiliki media ukafikiri ndio mtumishi wa Mungu. Hakuna, kuna machawi makubwa tu yanamiliki media hizi.
Mm.
Ndio maana nawaeleza ukweli nyewe mnaonifuatilia. Hao jamani wachawi. Ukishaona mtu yuko mlimani, unaona?
Yeah.
Yuko mlimani, amefunga, amekonda, amevaa sijui kanzu au nini.
Mm.
Yaani ameweka na amepiga sijui na katurubai fulani, ndio kwamba huwa anajibanza pale.
Yeah.
Eti yuko siku 7 na wanatangaza pale leo mtumishi wa Mungu yuko siku ya 7.
Yeah.
Ndugu yangu, hapo hakuna mtumishi, ni mchawi. Unaona? Wanakwenda kinyume na neno la Mungu. Neno gani la Mungu analolitumia?
Yeah.
Yesu amesema ingia ndani, funga mlango.
Yeah.
Alafu Mungu anayeona sirini anakujazi.
Mm.
Hata sadaka.
Yeah.
Unajua hata sadaka Yesu amesema mkono wako mwingine usijue. Maana anasema hii haya mambo ni asiri.
Yeah.
Lakini ukishakuta mtu anaona eti yeye anajua kuliko neno la Mungu, yaani yeye ni mtaalamu kuliko Yesu, tayari huyo hamtumikii Yesu.
Mm. Okay, okay.
Anamtumikia Mungu mwingine ambaye mimi na wewe tunajua ni yule anayeitwa Shetani.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema haya mambo ni principles.
Mm. Ndio, ndio.
Kuna principles ambazo ukizichuja utagundua kwamba kumbe huyu fulani bwana anamfuatilia, lakini hakuna Mungu hapa.
Mm.
Huyu mtu ni ana mambo ya kwake.
Okay, okay.
Unaona?
Mm.
Principle nyingine
Ndio.
inatoka kwenye Mathayo sura ya 10.
Sawa.
Na hii ni principle ya muhimu sana. Wewe unayenisikiliza unisikilize kwa makini.
Sawa.
Mtusikilizaje watumishi, tuwaambie ukweli. Mara nyinyi mnapenda miujiza sana, nyinyi mnaoniangalia. Mnapenda penda sana miujiza, unabii.
Ishara, bila kujali hayo mambo yanatoka wapi.
Okay.
Unaona? Na wengi mtakufa, mtakwenda motoni siku moja au mtaumia. Sasa ili usiumie, endelea kumfuatilia Pastor Mfinanga akiwa na Davista hapa akufungue macho yako.
Amen.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi. Anasema haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
Sawa.
Anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia, pozeni wagonjwa. Huo ni muujiza.
Sawa.
Maana pozeni wagonjwa, huo ni muujiza. Fufueni wafu, huo ni muujiza ambao ni mkubwa sana.
Ndio.
Maana muujiza kama ule wa Yesu aliofanya kumfufua Lazaro, ameiweka kwenye kanisa, anawaambia wao wafufue wafu.
Ndio.
Alafu anasema takaseni wenye ukoma, huo ni muujiza. Principle hii hapa, anasema toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Bure.
Kumbe miujiza ya Mungu inapatikana bure. Sasa hao wachawi wenyewe sasa wanachokifanya, hawataki kusikia kitu kinachoitwa bure.
Ndio. Okay.
Kama ni mafuta atakuuzia, kama ni maji atakuuzia, tena atakuambia hiyo ni sadaka.
Sawa.
Unaona? Yaani wanajua kumzidi Yesu.
Okay.
Unaona? Yesu amesema chochote kinachohusiana na muujiza wa kwake kinatolewa bure.
Sawa.
Watu wamepata bure, watoe bure. Unaona? Lakini hawa jamaa hawataki mambo ya bure. Unaona?
Okay. Yeah.
Kwa maana yake kuna tatizo somewhere.
Ndio.
Ni tatizo moja kubwa sana.
Okay.
Na mimi naamini anayewatumia sio Mungu. Kwa sababu Mungu huwa hajipingi kwenye neno lake.
Amen.
Ukitaka kumjua Mungu ndugu yangu, neno.
Ndio.
Ili neno la Mungu ndio linalokufanya umjue Mungu. Sio akili za watu au mawazo ya watu eti kwa sababu wanafanya miujiza. Hapana.
Ndio.
Sasa ukiona mtu anakuuzia, tena kuna wengine, siku moja nilipigiwa simu na mtu mmoja akanisikitisha sana.
Ndio.
Akaniambia alienda somewhere akauziwa mafuta 250,000. Eti ugonjwa wake ni mkubwa sana, kwa hiyo inatakiwa na sadaka yake iende juu sana.
Okay. Iwe kubwa kubwa.
Iwe kubwa kubwa.
Sawa na ugonjwa wake.
Akafungashiwa furushi karibu la 600,000 nzima. Na ugonjwa wake wala hata hakupona. Kwa sababu gani?
Okay.
Maanake huyu mtu anayemtumia sio Mungu, ni shetani.
Sawa.
Maanake madhabahu inayomtumia huyu mtu ni mtumishi wa Ibilisi. Sasa lazima watu mfahamu vitu kama hivi.
Ndio.
Principle inasema kutoa bure. Ukiona mtu yeyote ndugu yangu atoi bure, yeye amejitungia sadaka. Na ndio maana leo kuna sadaka za kihuni. Na siku nikipata nafasi, kama tutapata nafasi tutaziongelea.
Niliandika hapa ili hii pia uje uizungumzie hiyo sadaka.
Ya sadaka za kihuni. Wewe andika hiyo point, mimi nitaziongelea hizo sadaka. Kuna sadaka za kihuni kama sadaka ya ukombozi, ile ni sadaka ya kichawi, ni sadaka ya kihuni.
Sadaka za
Unaona? Kuna sadaka ya kujilipua. Hizo zote ni sadaka za wachawi hao washirikina.
Ehe.
Unaona? Sadaka ya kujimaliza, hizo zote ni sadaka za wachawi. Unaona? Sadaka ya kurejesha nyota, zote hizo ni sadaka za wachawi. Unaona?
Sadaka za kinabii.
Za kinabii, sadaka ya kinabii, sadaka ya kumuona nabii, sadaka ya kumuona mtumishi.
Yeah.
Ndugu yangu, hizo ni sadaka za wachawi. Alafu unajua mimi huwa nikiwaambia watu wanasema Pastor Mfinanga anawaonea wivu.
Yeah.
Sikiliza, mimi sionao wivu mchawi yoyote. Unaona, nimuonee wivu mchawi wa kazi gani wakati ninaye Mungu aliye hai? Mungu aliye hai ananitunza mimi. Mimi sihubiri injili kwa nia ya kutafuta hela.
Amen.
Niwaambiage ukweli. Mimi nanyoosha rula na hela zinakuja. Hata wewe leo niangalie utanitumia hela, mimi najua. Kuna wengine mtanitumia hela, mtafurahia na mtanitumia hela. Kwa sababu gani?
Amen.
Injili ya kweli haihitaji mbwembwe.
Ni kweli.
Tunanyoosha rula na mambo yanakwenda.
Ndio.
Kwa nini tuwadanganye watu?
Kweli.
Unaona? Tuwaambie watu ukweli. Kwa sababu gani? Mimi naamini mtumishi wa Mungu Davista, haiwezekani Mungu akakuita alafu akakuacha.
Ndio. Yeah. Haipo.
Kwa sababu Mungu ni responsible kuhakikisha watumishi wake wanaishi.
Ndio.
Wanadamu wakikataa kukupa chakula, Mungu anaagiza kunguru, bana yeye nenda kalishe yule jamaa.
Ndio.
Unaona? Wanadamu wanaweza wakataa, wakazila. Kwa mfano mimi ninavyonyoshaga rula hivi, kuna wengine hawapendi. Lakini wasipopenda bado Mungu atanipa hela na nitakula, nitaishi vizuri.
Okay. Amen. Amen.
Kwa hiyo tusiwadanganye watu.
Sawa.
Unajaribu kuwadanganya watu eti hiyo ni sadaka. Hakuna cha sadaka hapo, huo ni wizi. Mungu anasema toeni bure, maneno ya Yesu Kristo.
Sawa.
Na Biblia imesema wazi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Yesu Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Maana yake mtu yeyote anayekwenda kinyume na neno la Kristo sio mtumishi wa Kristo, anautumikia ufalme mwingine.
Ndio.
Unaona, ndio maana sasa watu wanauziwa mafuta, wanauziwa tisheti. Wewe unakuta kalamu kama hii. Hii kalamu mimi nafikiri imeinua 200 ya pesa ya Kitanzania.
Ndio.
Lakini unaenda unauziwa eti 15,000, haka kama 200. Yaani mtu anaenda kununua yeye 200 tena kwa bei ya jumla labda inaweza kusimamia shilingi 100.
Ndio.
Alafu anakuuzia wewe 15,000 kwamba ina upako. Maana huyu mtu hatumiwi na Mungu, huyu ni mchawi tu fulani.
Okay.
Unaona, mchawi na tapeli.
Okay.
Na nyie wachawi na matapeli kuna siku mtasimama mbele za Mungu, kwa sababu najua mtanifuatilia, mtaambiana huko kwamba kuna jamaa huko bwana amerushwa anatusema siri zetu. Nyinyi ni wachawi, na siku ya Mungu, siku ile ya hukumu, Jasho itawatoka, lazima tuwaseme ukweli.
Ni kweli, ni kweli.
Na mimi niwaambie wachungaji mnaonifuatilia, wachungaji, mitume, manabii, semeni ukweli. Unajua nyie mmeacha ukweli na kuna siku moja Mungu atawahukumu kwa sababu nyie wachungaji muambii watu ukweli.
Ndio.
Kwa nini msiwaambie watu ukweli? Na sadaka mnachukua, fungu la 10 ikifika mnakuwa wakali. Lakini haya muambii, watu wenu wanapotea. Waambieni ukweli.
Yeah.
Msiwaache watu wakapotea kwa sababu ya tamaa za kwenu. Ikifika fungu la 10 hapo mnajitengenezea ngome. Niwaeleze ukweli, ile fungu la 10 kuna siku litawatokea puani. Msichukue tu sadaka za watu mnafurahia wakati watu wao wanakwenda motoni.
Ndio, ndio.
Unawaambieni watu ukweli, wanapotezwa.
Ndio.
Unajua ndugu yangu Davistar, mimi wanasema kwa uchungu sana.
Ndio.
Kwa sababu watu wametoka kwenye misingi, wameingia kwenye mambo mengine kabisa.
Sawa sawa.
Na watu siku hizi wanajitengenezea ngome zao. Yaani baada ya kumhubiri Kristo watu wanahubiri mambo ya kwao ili wapate vya kwao.
Sawa.
Sasa hiyo sio injili.
Yeah.
Hiyo sio injili. Na ndio maana Yesu alisema hivi, twende tukawahubiri watu wawe nani? Wanafunzi.
Ndio, ndio.
Lengo la Yesu ni watu wawe wanafunzi, sio watu wawe miliki ya Pastor Mfinanga. Yaani kwa mfano mimi nimefungua kanisa, alafu nifungue kama kijiwe nianze kumiliki watu.
Ndio.
Nikishaenda hivyo maana yake nimetoka kwenye line.
Okay.
Naanza kumtumikia ibilisi. Unaona? Ndio naanzisha mambo ya kijinga. Inakuwa sasa t-shirt ya Mfinanga inauzwa sijui laki ngapi. Eti mtu akivaa tu rizo band fulani, mimi ndio. Mambo ya kipumbavu kabisa. Na lazima tuyakemee. Na nyie watumishi mnawaambia ukweli, wainjilisti. Mmeacha kuhubiri ukweli. Sasa hivi mnahubiri porojo. Hubirini injili ya kweli, nyosheni rula. Waambieni watu ukweli. Kuna siku moja Mungu ipo siku mtasimama mbele za Mungu. Unaona? Nawaambia ukweli. Na hapa mimi niko serious. Nawaambia ukweli, badilikeni. Waambieni watu, waonyeni watu, waache haya mambo ya kipumbavu. Kwa mfano wewe Mungu amekupa nafasi unaonekana baba kwenye TV. Kwa nini usiwaambie watu ukweli? Tatizo ni nini? Unautumikia ufalme gani? Wengine ni waoga.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu Davistar, nikueleze ukweli.
Ndio.
Ukiona mtu yote ni muoga, hatumiwi na Mungu.
Ni kweli.
Biblia inasema sisi hatujapewa roho ya uoga. Ndio maana mimi nasema wazi kwamba hawa watu ni wachawi, pamoja na kwamba ni wana fedha nyingi, wana magari, wana nini, wanaendesha mahama. Sikiliza nikueleze ukweli na hama lako. Kama wewe ni mchawi, kuna hukumu iko mbele. Unaona? Hukumu ya Mungu iko. Kuna siku mtasimama mbele za Mungu, na waambia kwa mamlaka. Kuna siku mtasimama mbele za Mungu. Mungu hataki mfanye mambo ya kipumbavu. Unaona? Waambieni watu ukweli.
Yeah.
Pointi nyingine, mtumishi wa Mungu Davistar, ukiacha hiyo kwamba hiyo ya kuuza vitu, Mungu anataka watu wapewe bure.
Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Na ndio maana Yesu aliwaponya watu bure.
Sawa.
Hebu fikiria mtumishi wa Mungu Davistar, mfikirie kama yule mama aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12.
Ndio, ndio.
Unaweza ukaimagine? Miaka 12 sio kitu kidogo.
Ni mingi sana.
Amefilisika.
Uchumi umeshuka. Anahitaji msaada.
Huyu mama anahitaji msaada.
Ndio, ndio.
Anakwenda kwa mtumishi wa Mungu, anaambia unatoka damu miaka mingapi? 12. I say bila 250,000 300,000 hapa. Tatizo lako liko juu sana, unahitaji upako mkubwa zaidi.
Okay, okay.
Yaani huyu mama amefilisiwa na waganga wa kienyeji, anakuja kwa waganga walioko kanisani. Unaona?
Yeah.
Wanamfilisi tena huyu mama. Ndio maana unaona Yesu hakuwahi kutoza sadaka yoyote kwa mgonjwa.
Ndio, ndio.
Unaona? Tafuta kwenye Biblia, huwezi kukuta Paulo mtume aliyetumiwa kwa miujiza mingi, huwezi kukuta wale mitume 12, wala Yesu Kristo mwenyewe akichukua sadaka kwa mgonjwa.
Sawa.
Sasa upendo wa Mungu unadhihirikaje hapo? Ikiwa mtu anaumwa, ametoka kule amefilisika hospitali, ameishiwa pesa, anakuja kanisani ambapo anatakiwa apate faraja. Badala ya kupata faraja, anakutana na kitu kinachoitwa sijui sadaka ya ukombozi. Anakutana sijui na sadaka maalum ya kujiunganisha na madhabahu ya mtumishi.
Sadaka kama 10.
Sadaka karibu 10. Maana haya ni mambo ya kipumbavu kabisa. Na lazima yakemewe. Lazima tuyakemee kwa nguvu zote.
Na wengine wanaacha kwenda kanisani
Wengine wanakata tamaa
kwa sababu ya wingi wa sadaka kwenye makanisa na unalazimishwa.
wa sadaka. Na mimi natamani nije niongelee hata swala. Kama utapata muda mimi nitaongelea sadaka halali. Nimekwambia kuna masadaka mengi ambayo ni uhuni mtupu. Kwenye Agano Jipya ndugu zangu kuna sadaka inaitwa tu changizo moja na sadaka labda ya shukrani.
Okay.
Unaona? Hata fungu la 10 ukilitoa utoe kwa imani, sio kwa sheria. Ukishaingia kwenye swala la sheria tayari umeshatoka kwenye neema. Unaongelea vitu vingine kabisa. Na ile watu wanadanganywa kwamba ni wezi, wakitoa fungu la 10 ni wezi, wakiacha kutoa fungu la 10 ni wezi, hawaendi mbinguni ni majambazi.
Okay.
Nyie watumishi wa Mungu nyinyi, acheni hayo mambo, waambieni watu ukweli. Mnawadanganya watu. Unaona? Mnawadanganya watu.
Okay.
Waambieni watu ukweli. Na ukiangalia kwa nini wanalitetea fungu la 10?
Ndio.
Matumbo ya kwao. Sikiliza, kama mnachukua fungu la 10 la kisheria, Biblia imesema mtu anapotoa fungu la 10 kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wapewe wajane na yatima. Mbona hilo huwa mliongelei? Mmekazania tu. Wewe kama hutoi fungu la 10 wewe ni mwizi. Hapo mwizi ni wewe, wala sio yule ambaye hatoi, ni wewe.
Kwa sababu unapopewa ile fungu la 10 unalamba wote peke yako. Unaona?
Okay.
Watu, angalia leo ni wangapi wanaowapa wajane fungu la 10 kwamba limekuja, anakata sehemu ya wajane na yatima. Hakuna.
Hamna.
Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu Davista, sura ile ya 6, utaona pale kanisa la kwanza walikuwa na kitengo maalum kwa ajili ya kusaidia wajane, wakina mama wajane.
Ndio. Ndio.
Mpaka mitume wakalalamika kwamba bwana, tuweze sisi kukaa kwenye hiki kitengo, tafuteni watu waliojazwa na Roho. Wakachaguliwa vijana 7 akiwemo Stefano, waliojaa Roho Mtakatifu, ili wawasaidie sasa, ili zile sadaka zinapokuja wachukue mafungu mengine wasaidie hao waliokuwa na shida.
Sawa.
Unaona? Na Biblia inasema kanisa likaongezeka kila siku kwa watu waliokuwa wakiokolewa. Lakini leo kama ni fungu la 10, mtumishi anafanya ni mali ya kwake. Sikilizeni nyie, niwaeleze nyie watumishi wa Mungu. Kuna siku mtasimama mbele za Mungu. Hivi wewe una kanisa la watu 5,000, fungu la 10 kweli liwe la kwako wewe tu peke yako? Yaani wewe tu mmoja. Una tumbo gani wewe? Una nini wewe mpaka wewe peke yako upewe hela zote hizo? Kwa ajili ya nini? Nyie ni mafisadi. Nasema ukweli, mafisadi mnaonifuatilia msikilize. Mnisikilizage, nawaambia ukweli. Kwa sababu nyinyi ni watumishi wa Ibilisi. Waambieni watu ukweli. Kwa nini mnaumiza watu? Yaani kanisa imekuwa inaonekana sasa kama ni sehemu ya kwenda kuchuma watu, kwenda kutoa fedha.
Biashara.
Imekuwa biashara. Na tofauti na ile fungu la 10 na madeni.
Na madeni na madeni yapo.
Eti mtu kwamba wanaangalia kwamba huyu eti sikiliza nyewe wachungaji ni waonye. Sasa hivi kuwa sifa ya kuwa muumini ni fungu la 10.
Okay. Yeah.
Eti kama utoe fungu la 10 ya huyu sio memba.
Yeah.
Nyinyi ni watumishi wa shetani na matumbo yenu. Nawaambia ukweli nyinyi wachungaji.
Yeah.
Najua mtanichukia, lakini acha tu ninyoshe rula. Chukieni, lakini ukweli mwambiwe duniani. Haijawahi kutokea kwa Yesu akamkubali mtu kwa kigezo cha fungu la 10. Unamkubalije mtu kwa ajili ya hela ya kwake? Maana wewe unachopenda sio yule mtu, unapenda hela ya kwake.
Ndio.
Unaona, wafundisheni watu ukweli. Lakini leo akija tajiri leo, mimi wanawaambia watu kanisani, mimi hata ukija na hela zako utafuata principles za neno.
Ndio.
Sio hela zako kwamba eti utakuja uanze kunicontrol na hela za kwako. No.
Yeah.
Nikitaka hela mimi nilikuwa mwalimu. Unajua tuliwahi kufanya interview fulani, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Mimi niliacha ualimu, nilikuwa mwalimu by professional. Nilikuwa nalipwa mshahara, nikaacha ualimu ili nimtumikie Mungu. Nilikuwa nafanya biashara, niliacha biashara nimtumikie Mungu. Lakini sikuacha hayo mambo ili nije nitafute hela huku. Huku mimi napewa hela za uhalali, na mimi najua hata hapa kuna watu watanitumia hela za uhalali ambazo hazina wizi wowote.
Ndio.
Unaona? Sasa nyinyi mnaowafanya watu mmewageuza vitega uchumi ni mbaya sana.
Yeah.
Unakuta mtu ameacha kusali, ukimuuliza ni kwa nini, anasema mchungaji alisema kwamba huyu huwa atoe fungu la 10.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama yuko mtu hospitali ameenda kulazwa, hawaendi kumuona. Kwa nini? Kwenye daftari inaonyesha ni mzembe wa kutoa fungu la 10.
Au wakifa washiriki kwenye mazishi.
Akifa washiriki. Kisa nini? Hatoagi fungu la 10. Nyie watumishi wa Ibilisi nyinyi, nawaambia ukweli, kuna siku mtakutana na Mungu. Huyo sio Mungu aliyewatuma. Mungu gani huyo ana roho mbaya namna hiyo? Yesu Kristo alimwaga damu yake pale msalabani, ndugu yangu Davista, kwa gharama kubwa, ili sisi tupate wokovu kwa njia ya neema tu, si kwa njia ya matendo yetu.
Ndio. Neema bure.
Neema ya Mungu bure. Unaona? Sasa watu kwenye bure hawataki, wanaleta malipo. Unaona? Yaani na nyie sikilizeni nyinyi wachungaji. Nyinyi wachungaji nyinyi, kuna siku mtasimama mbele za Mungu. Kwa sababu mnadanganya watu. Unaona?
Yeah.
Kwa nini unaamua kwamba mtu anakuwa wa thamani kanisani kwa sababu ya hela alizonazo? Na siku zikiisha unamwona ni takataka. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wamejeruhiwa, kuna watu hawaendi kanisani siku hizi.
Yeah.
Unaona, ameacha kwa sababu gani? Alivyokuwa na pesa walikuwa wanamthamini. Zilivyoisha hawaonekani.
Ndio.
Huo sio Ukristo, huo ni upagani. Wathaminini watu wote kwa level moja.
Sawa.
Usimthamini mtu kwa sababu, na ndio maana ngoja niseme wazi hapa. Jumapili, Juma ngapi? Jumanne nilikuwa nahubiri redioni. Nikamwambia watu, leo kuna watu hawakemei dhambi kwa sababu wana hela.
Okay.
Unakuta ni mzee wa kanisa ila ana baa. Sikilizeni nyewe niwaambie nyewe wachungaji.
Yeah.
Mzee wa kanisa ana kasino. Unaona? Ana kiwanda cha kuuza sigara. Ila kwa sababu ana hela nyingi, haambiwi chochote.
Yeah.
Waambieni ukweli hao watu, roho zao zitakwenda motoni. Unaona? Na nyinyi mnarundika hizo dhambi, mnawaficha ficha kwa sababu gani? Amepaki VX pale nje. Sikiliza, hizo VX zitakutokea puani, mtumishi wa Mungu. Waambia watu ukweli. Kama hawataki ukweli, shauri ya kwao.
Yeah.
Ila wewe uwe safi. Waambie watu kwamba bwana, hapa umeamua kuwa Mkristo, acha kuuza pombe.
Sawa.
Unaona? Acha kuuza sigara.
Yeah.
Acha mabiashara ya kubeti haya. Betting ni dhambi. Unaona?
Yeah.
Na nafikiri kuna siku tutaongelea hiyo swala. Kwa sababu vijana sasa hivi wanabeti, hakuna mtu anawakemea, wameachwa tu.
Okay.
Unaona, wanabeti, wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu ya ovyo sana.
Yeah.
Unaona? Na makanisani cha msingi tu Sikiliza, kama una beti ukapata hela fungu la 10 ukatoa, pastor hana shida. Cha msingi umempa mpunga. Hiyo sasa hiyo dhambi zingine ndogo ndogo hizi hamna tatizo. Wewe leta.
Okay.
Hii pay, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo pesa imekuwa ni tatizo kubwa sana.
Sawa.
Sasa nataka niongelee principle nyingine. Vitu vya upako hivi tulivyosoma kwa mfano hiyo mistari yote havikuwahi kuwa mali ya watumishi wa Mungu.
Ndio. Havikuwahi kuwa
Havikuwahi kuwa mali ya watumishi wa Mungu.
vitu vya upako.
Yaani vitu vya upako au vitu vilivyotumiwa na Mungu kupitisha nguvu za Mungu havikuwa mali ya leso za upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu, sijui Meja Paulo. Hakuna kitu kama hicho. Meja Prophet, sijui Chief Prophet, sijui nani nani, majina kibao.
Ndio.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna principle kama hiyo. Lakini leo utakuta maji yanaitwa ya mtu fulani, mafuta ya mtu fulani, manake yana brandi, yanamilikiwa na yeye.
Ndio. Okay.
Manake that is a business, hiyo ni illegal business. Ni kitu fulani haramu.
Yeah.
Unaona? Sema tu kwa sababu serikali mbalimbali duniani haziwezi kufuatilia haya mambo, lakini ingekuwa zinaweza kufuatilia, hizi biashara ni biashara haramu.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtumishi wa Mungu yeyote ambaye unaona alikuwa na brandi ya kitu cha upako, kwamba haya mafuta yanatoka kwa Apostle Paulo, hizi leso zinatoka kwa Apostle Paulo, sijui kuna nini nini, fimbo, brandi ya fimbo ya upako ya Musa.
Ndio.
Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Lakini leo unaona wazi watu wamebrandi hiyo. Tena mbaya zaidi, kwa sababu siku hizi kuna kompyuta, unakuta mtu anaenda kiwandani anatengeneza kama ni mafuta kachupa fulani kadogo au maji yanawekwa kama kwenye perfume, alafu linatengenezwa box kwa kompyuta, eti lina kiganja cha mtu kinadondosha damu, hiyo ndio damu ya Yesu.
Yeah.
Nyie wachawi nyinyi, acheni hayo mambo yenu. Ule ni uchawi, hamna lolote, ni wizi mtupu.
Ndio.
Hakuna brand kama hiyo kwenye Bible.
Sawa.
Unaona? Lakini leo watu wametengeneza hizo brand. Unakuta na ina picha yake na jina kubwa na mbwembwe za kwenye kompyuta zimetengenezwa na watu wananunua, wanaibiwa. Unaona?
Yeah.
Ni hatari sana. Mtu anaenda kiwandani, unakuta gharama ya kitu hicho chote alichofanya labda anatumia shilingi 2000. Alafu anakuuzia wewe kwa 300,000.
Okay.
Au 50,000. Ndio maana hao watu fuatilia, ni matajiri wakubwa.
Wana pesa nyingi.
Wana pesa nyingi, wana mabilioni ya pesa. Lakini sio kwamba eti ni watumishi wa Mungu, si kweli.
Wizi.
Wizi mtupu, ni matapeli wa kukubuu, wachawi. Unaona? Ndio maana mimi watu wengine wananiambia, wewe Pastor Mfinanga unaongea hivyo, wewe una hela tu. Sikiliza, yani ni afadhali nisiwe na hela. Sikiliza, mimi wakati fulani nilikuwa nasoma nikatafakari. Mtumishi wa Mungu, unajua Yesu wakati anakwenda hekaluni, Yesu hakwenda na punda ya kwake.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kuna mtu mwingine alikuwa na punda, anamiliki punda. Yesu hakuwa anamiliki mapunda.
Ndio.
Na wakati ule usafiri wa hali ya juu sana ulikuwa ni punda.
Ndio.
Kwa hiyo unaona Yesu anawaambia tu wanafunzi kwamba mtakuta punda pale, mfungueni, mseme mwalimu ana shida naye.
Ndio.
Yesu akamtumia yule punda akamalizana na hiyo biashara. Na habari za punda ziongelewi tena baada ya hapo, sijui punda alienda wapi.
Yeah.
Pointi yangu ni nini?
Ndio.
Yesu hakumiliki punda za kwake kwamba ana mazizi ya punda na punda ndio aonekane mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio lazima awe tajiri sana. Paulo mtume haionyeshi sehemu yoyote kwamba alikuwa anamiliki mali za hatari, kwamba amewekeza sana eti ndio utumishi wa Mungu. Si kweli.
Ndio.
Unaona, Paulo mtume mpaka anawekwa gerezani, mpaka baadaye anachinjwa kabisa. Yohana Mbatizaji mtumishi wa Mungu, umewahi kusoma alikuwa anamiliki nini? Yohana Mbatizaji mwenyewe mpaka anakwenda gerezani, mwisho wa siku anamchinja, wanamweka kichwa chake kwenye sinia. Hakuwa anamiliki mali.
Yeah.
Lakini tunasoma mpaka leo habari za Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo issue kuwa mtumishi wa Mungu, Pastor Mfinanga kuwa mtumishi wa Mungu sio kuvaa misuti. Naweza nikavaa simple kama hivi na bado nikamtumikia Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sio kama nikivaa suti eti ya milioni 1 na tai kubwa na nini na kiatu cha 800,000 eti ndio nimebarikiwa. Si kweli. Si kweli. Wala havina hata uhusiano.
Okay.
Lakini sasa leo kwa sababu nyinyi watumishi wa Ibilisi mmeleta mambo ya kijinga kule kanisani mkaharibu injili. Ndio maana leo watu wamefocus kwenye material things.
Yeah.
Unaona? Unisikilize, sikatai baraka. Wako watumishi wa Mungu waliobarikiwa kwenye Biblia, wakina Ibrahimu walikuwa matajiri, wakina Suleiman Mungu aliwafanikisha.
Yeah.
Kwa hiyo usifikiri napiga utajiri, lakini lazima tuweke balance.
Yeah.
Kwamba ili mtu aonekane ni mtumishi wa Mungu, sio anamiliki nini.
Ndio.
Ha? Mimi naweza nikawa similiki chochote, lakini kwenye ufalme wa Mungu, ndio maana Paulo anasema hivi, tukionekana kama maskini lakini tukitajirisha wengi.
Yeah.
Maana Paulo alikuwa anazungumza issue ya kumtumikia Mungu, sio haya mambo ya nje yanayoonekana.
Yeah.
Hakuna. Unaona? Hayo kuna wakati yanaweza yakawepo, kuna wakati yasiwepo.
Ndio maana Paulo anasema ni amejifunza kuwa radhi. Unaona, na mazingira yoyote na hali yoyote.
Ndio.
Sasa leo watu akipitia tu shida, na ndio maana sasa principle nyingine baadaye nitakuja niongelee ile.
Okay.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu. Unajua leo imeonekana kama Wakristo kupata matatizo au changamoto ni jambo la kishetani.
Okay.
Na hiyo imeharibu sana Injili. Ukweli ni kwamba Mkristo wa kweli atapitia shida na matatizo. Ndivyo Biblia imeweka, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.